Habari zenu Watanganyika, habari zenu Watanganyika, bila shaka mpo salama. Leo ninazungumza jambo moja tu la msingi ambalo linamhusu Mheshimiwa Tundu Lissu. Tundu Lissu amewekwa gerezani zaidi ya miezi 10 sasa. Alikamatwa tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Alikamatiwa Mbinga kule mkoa wa Ruvuma huko kusini na kupewa kesi ya uhaini ambayo mpaka sasa yupo gereza la Ukonga, Dar es Salaam. Leo nimepigiwa simu na rafiki yangu dada anaitwa Veronica Charles, anatoka Katavi. Alijifungua mtoto wa kiume ambaye akasema amemwita jina la Tundu. Mtoto wa kiume amemwita jina la Tundu. Sasa kwa nini nimezungumza? Kitu cha kushangaza, aliniambia nilipata ujauzito kabla ya Tundu Lissu hajaenda gerezani. Nilishangaa sana. Kumbe yani kuna mtu amebeba mimba sio kabla, baada ya Tundu Lissu kwenda gerezani. Yani kuna mtu amebeba mimba baada ya Tundu Lissu kuwa gerezani na leo ameshajifungua miezi 9. Mama amebeba mimba, amelea mimba mwezi wa kwanza, wa pili mpaka mwezi wa 9. Mheshimiwa Tundu Lissu yupo gerezani. Amepata mimba akiwa gerezani, Tundu Lissu akiwa gerezani. Amejifungua mtoto wa kiume, amemwita jina la Tundu, Tundu Lissu bado akiwa yupo gerezani. Huyu Tundu Lissu, ndugu zangu, kila mtu anajua kwamba ana kesi ya uongo, kesi ya kusingiziwa. Yaani ili CCM na serikali yao, Samia, CCM na serikali yao wawe salama, kitu ambacho wanaweza ni kumshikilia Tundu Lissu mateka gerezani, kwa sababu akiwa yuko uraiani hawawezi kujibu hoja zao. Kama hata Mtanzania wa kawaida, Mtanganyika wa kawaida akitoa hoja yake anatekwa na kupigwa risasi. Vipi kuhusu Tundu Lissu? Huyu Tundu Lissu ambaye leo anashikiliwa na Samia, kila Mtanzania anajua alipigwa risasi 16 hakufa, amekaa ICU miezi 3 hakufa, anatembea na risasi kiunoni mpaka leo hajafa. Hakuna majaribu ambayo hajawahi kupitia. Amefunguliwa kesi nyingi, lakini hajawahi kukata tamaa ya kuwasemea Watanganyika. Tuna kila sababu ya kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu. Na niwaambie tu watawala, wanayofanya dhidi ya Tundu Lissu wananoa chuma, kikitoka kitakuwa na makali ya ajabu na kitaendelea kukata kama kawaida. Tundu Lissu hawezi kurudi nyuma, hawezi kupiga magoti, hawezi kusaliti mapambano. Tunamfahamu, historia yake inambeba. Kama amepigwa risasi 16, Mungu akamwokoa hakufa. Tarehe 29 mmepiga risasi moja moja tu, asilimia kubwa ya tarehe 29 watu wengi mmewapiga risasi moja moja, walipoteza maisha. Mheshimiwa Tundu Lissu mlimpiga risasi 16 zipo kwenye mwili wake, hakufa, bado anaishi, ataendelea kuishi. Leo kuna mtoto amezaliwa Tundu Lissu akiwa gerezani. Yaani mama amepata mimba Tundu Lissu akiwa gerezani, Veronica Katavi, Veronica Charles kutoka Katavi. Amebeba mimba, amelea mimba, amejifungua mwanae amemwita Tundu Lissu akiwa bado yuko gerezani. Na mtoto ameanza kulelewa, ameanza maisha mapya ya kulelewa Lissu akiwa yupo gerezani. Samia na serikali yako, hatuwezi kunyamaza katika kipindi kama hiki. Mmeteka watu, ndugu zetu ambao tunawafahamu wa karibu sana. Mmemteka Deusdedith Soka, mmemteka Mdude Mpaluka Nyagali, mmemteka Humphrey Polepole, mmemteka Nicodemus Loyole, mmemteka Jacob Mlai, mmemteka Shadrack Chaula, mmemteka Dionisi Kipanya, mmemteka Chonchori, huyu mwana CCM mwenzenu, mjumbe wa NEC kutoka kule Mara. Mmeteka Watanzania wengi, maelfu kwa maelfu. Mmeua watu, lakini bado mnamshikilia Mheshimiwa Tundu Lissu asiyekuwa na kosa lolote lile, kwa sababu mnaogopa siasa zake za Tanzania. Hamwezi kuwa salama mkiwa hai, wala hamwezi kuwa salama mkiwa mmekufa. Haya yote ambayo mnayafanya yanabaki katika historia. Utawala wenu hauwezi kudumu milele. Utawala wenu hauwezi kudumu milele. Mwachilieni Mheshimiwa Tundu Lissu aje aendelee na majukumu yake ya kisiasa. Mwachilieni Mheshimiwa Tundu Lissu aje aendelee na majukumu yake ya kisiasa. Nchi hii ni ya kwetu sote. Kila Mtanganyika ana haki ya kuishi kwa mujibu wa katiba. Nyinyi hamna mamlaka ya kumpoteza mnayetaka. Mmejivika mamlaka ya kimungu. Sasa hivi nyinyi ndio mnaamua nani aishi nani asiishi, Nani awe uraiani, nani mpoteze, nani mpeleke mahakamani, nani mmalizane naye huko kwenye vituo vya polisi na kusikojulikana. Hizo amri mnazozitoa hamwezi mkuzitoa milele. Hizo amri mnazopokea hamwezi kuzipokea milele. Tanzania kwa sasa imeshaamka. Hatuwezi kuwa kama Tanganyika ambayo tunaifikiria miaka yote. Tanganyika kwa sasa imebadilika. Kwa hiyo ninaamini nikupe kila la heri Veronica Charles kwa mwanao Tundu. Tunakutakia heri, Mwenyezi Mungu amlinde mwanao, akue katika kimo na akili, aje aisaidie nchi yake ya Tanzania. Hakika jina ulilompa Mwenyezi Mungu atalibariki na atakuja kufanya mambo makubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kila siku, kila wakati tuendelee kuwakumbuka makamanda wetu na wapambanaji wenzetu waliopata changamoto kwenye uwanja wa mapambano. Lazima tufarijiane ili tuzidi kuwa wamoja. Hatuwezi kumwacha mtu njiani. Wale wote walio na kesi za uhaini ambao wapo magereza, Mwenyezi Mungu awape nguvu na afya. Tuendelee kuwakumbuka, tuendelee kuwatembelea, tuendelee kuwapelekea chakula, tuendelee kuwaombea. Baba yetu Clemence Mwandambo bado yuko anashikiliwa na mikono na jeshi la polisi, tuendelee kumuombea. Japokuwa ni kinyume kabisa cha katiba, lakini watawala kwa sasa ni vipofu, hawaoni wala hawasikii. Thank you, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Leo ni bunge la wananchi. Kama ambavyo tumepeana taarifa tangu wiki moja au mbili zilizopita kwamba leo tutakuwa tuna bunge la wananchi. Leo siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku, bunge la wananchi itafanyika hapa TikTok, litakuwa lipo live Instagram, Facebook, Clubhouse pamoja na Twitter. Akaunti ya kwanza ambayo itarusha Nurvaz, mimi Twaha Mwaipaya na watu wengine wengi watarusha live hilo bunge la wananchi. Wageni atakuwepo Maria Sarungi, atakuwepo Mange Kimambi, atakuwepo Sama Cliff, na watu wote wa Clubhouse watakuwepo, watu wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter, yani kule X. Kwa hiyo cha msingi niwakaribishe sana, muda ni kuanzia saa 3. Ukisikiliza video hii, share kwa watu wengi zaidi, kwa watu 10, 20 waweze kupata hii habari leo kuanzia saa 3 kamili. Ni follow mimi, ukinifollow mimi ukipanda huo muda wa saa 3 hapo TikTok, follow Twaha Mwaipaya TikTok kuanzia saa 3 kamili. Search jina langu utaniona, nitakuwa nipo nikipanda pale jukwaa live, basi na wewe utaniona, utabonyeza tu hiyo live, utaendelea kuangalia. Kwa hiyo share zaidi na zaidi video hii. Kama unapenda haki, share kwa watu hata 20, 30, 10 ili watu waweze kupata taarifa. Leo saa 3 kamili usiku, bunge la wananchi, wananchi tuna jambo letu siku ya leo. Hii si ya kukosa, hii ni tukio la wananchi. Kila mtu anapaswa kushare na kutoa taarifa kwa watu wengi zaidi. Thank you.
Ya, asante sana. Kama ulivyomsikiza akizungumza huyu jamaa akisema kwamba mke wa Tundu Lissu ama yule rafiki ambaye alikuwa wa Tundu Lissu, mwanamke yule wa Tundu Lissu ameweza kujifungua mtoto wa kiume, ambapo ameweza kujifungua mtoto wa kiume na amempea jina ya Lissu ama Tundu Lissu, ambapo sasa hivi unavyokumbuka Tundu Lissu bado yuko gerezani tangu ashikwe ni mwezi kama 9, zaidi ya mwezi 9, ambapo mwanamke alipata mimba na mpaka saa hizi miezi 9 ameweza kujifungua bila Tundu Lissu ama kutoka pale nje ama nje ya gereza. Kama mnavyojua alisingiziwa na sasa hivi yupo gerezani. Sijui una maoni gani kuhusiana haya. Sisi tunasema tu hongera kwa yule mwanadada ambaye ameweza kujifungua, yule mwanadada wa Tundu Lissu ambaye ameweza kujifungua mtoto na akampa jina ya Tundu Lissu. Sijui una maoni gani, niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema. Asante sana kwa wakati wako.